Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka kuzungumzia swala la wagonjwa. Wagonjwa wanaelezwa vipi kuhusiana na swaumu ya mwezi wa Ramadhani? Wagonjwa wanazungumziwa vipi kuhusiana na kufunga mwezi wa Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya 184 katika sura ya pili, sura Al-Baqara, kama ifuatavyo. Baada ya bismillahir rahmanir rahim, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema mwezi wa Ramadhani ni masiku maalum. Haya masiku maalum manake ni 29 au ni siku 30, mwezi umekwisha. Sasa katika haya masiku maalum, mtu ambaye yuko safarini, safari ambayo kisheria inaitwa safari, huyu anatakiwa asifunge, ale, halafu aje alipe baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukitoka, anatakiwa alipe. Inshallah tutakuja kuzungumza habari ya safari, namna gani sheria zake, wakati gani mtu anasafiri. Haya yatakuja baadaye katika darasa lingine, lakini leo tunataka kumzungumza mgonjwa. Sasa faman kana minkum maridha, mtu ambaye miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani atakuwa ni mgonjwa. Huyu ugonjwa gani? Ugonjwa unaozungumzwa hapa, Mwenyezi Mungu anatueleza mtu mgonjwa ambaye hawezi kufunga kutokana na ugonjwa wake, au madaktari wamemwambia wewe bwana, ugonjwa wako, au wewe bibi, ugonjwa wako huu hautakiwi kukaa na njaa, hautakiwi kufunga. Ah, mimi Muislamu jamani, mwezi wa Ramadhani umeingia, siwezi, nataka nifunge. Madaktari wanamwambia hapana, utaalamu wetu sisi unatuambia ukifunga wewe utajidhuru zaidi, ukifunga wewe ugonjwa wako hautapona, ukifunga wewe utaumia zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ule dawa, ule chakula, kunywa maji, kunywa juice. Huyu mgonjwa wa namna hii ndio anayekusudiwa katika haya tunayozungumza. Akiwa mtu ni mgonjwa, madaktari wamemwambia huwezi kufunga, mtu ana ugonjwa wa sukari, mtu ana ugonjwa sijui wa presha, anatakiwa atumie dawa, lakini na yeye anaona wenzangu wanafunga, mimi vipi, mwezi wa Ramadhani unanipita, nitafunga, alafu anaendelea kuugua. Huyu anapata dhambi katika kufunga kwake. Ikiwa anaendelea kuugua, anapata dhambi kwa sababu hawezi kufunga, lakini ndio hivyo, roho haimpi. Sasa hapa inabidi awasikilize madaktari na lazima ale dawa. Ikiwa atakufa mtu kama katika hali hii, basi ana makubwa ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kasema, na watakaokuwa wagonjwa basi wasubiri mpaka mwezi wa Ramadhani ukiisha, walipe baada ya hapo. Sasa tunakuja katika ugonjwa mwingine unatokeza tu. Kwa mfano, mtu kichwa kimemuuma kikweli kweli, yani kiasi kwamba hawezi. Kuna watu wengine wana vichwa hivi vya maradhi vinaitwa migraine. Akipata kichwa cha aina ile hawezi, kama ni dereva hawezi kuendesha gari, haoni sawa sawa, lazima apumzike, lazima atumie dawa. Sasa mgonjwa wa aina hii ndio tunayemkusudia hapa. Huyu wa aina hii pia imemtokezea, kichwa kimemuuma, tumbo limemshika, hawezi mpaka atumie dawa. Ile swaumu basi wewe usifunge, hutakikani kufunga ile siku ile, utahitajika ule dawa, halafu inshallah utakuja kuilipa siku Mwenyezi Mungu atakapokujalia baada ya mwezi wa Ramadhani, na usicheleweshe kuilipa baada ya mwezi wa Ramadhani. Mgonjwa wa namna hii ndio anaokusudiwa katika aya hii. Kuna wagonjwa wa aina nyingine, kwa mfano wale ambao maradhi yao hayatapona. Mwenyezi Mungu atustiri sote inshallah.
Madaktari wamemwambia wewe ugonjwa uliokuwa nao, wewe ni mtu wa kula dawa kila siku, labda dawa utumie mara mbili kwa siku, mara tatu kwa siku. Mgonjwa wa aina hii ni lazima asikilize maneno, maelekezo ya madaktari, asiwe mbishi. Kwa hiyo atumie dawa, na yeye kwake swaumu ndo ameshasamehewa, Mwenyezi Mungu ashamfutia hiyo hukumu ya yeye kuwa anahitajika kufunga. Sasa faman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sasa hawa grupu la pili, hawa ambao wana ugonjwa wa kuendelea hawawezi kufunga, ndio hii wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wanaingia katika kundi hili la hawa wasoweza. Hawa wasoweza wako aina mbili, hawawezi kwa sababu ya maradhi na kuna ambao hawawezi kwa sababu ya utu uzima, mathalan hawawezi kwa sababu ya hali waliokuwa nayo. Sasa hawezi kwa sababu mgonjwa, hawezi kwa sababu ya utu uzima, hawezi kabisa kufunga. Huyu wa kundi la pili, yeye anatakiwa atoe fidia kwa sababu hawezi kulipa ile swaumu baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hali yake siku zote mwezi wa Ramadhani uje au mwezi wa Ramadhani utoke, yeye hali yake ni ya namna hiyo. Huyu anatakiwa atoe fidia. Sasa fidia ni nini? Fidia ni kumlisha maskini mmoja chakula cha siku moja. Kumlisha maskini mmoja chakula cha siku moja au mlo mmoja. Vizuri tukasema hivyo, kumlisha maskini mlo mmoja. Mlo mmoja ni nini? Kama chakula cha mchana. Mlo mmoja ni nini? Kama vile chakula cha usiku. Sasa huu mlo mmoja tujalie ni kilo moja. Hapa maulama wanasema kilo kasoro robo. Umpatie yule maskini chakula hicho kilo kasoro moja ya mchele, au kama wanavyosema maulama, chakula ambacho ni mashuhuri katika eneo lile wewe unakokaa, au mashuhuri katika eneo unalotaka kupeleka ile fidia ambako kuna watu wenye kustahiki, labda katika eneo lako hakuna. Huyu anayepewa anahitajika awe ni mtu alolazimiana na mambo ya kidini, anaswali, anafunga. Sio mtu yeye kazi yake kula mchana alafu unasema nampelekea fidia, hairuhusiwi, itabidi uilipe tena wewe. Kwa hiyo unapompatia mtu awe ni mtu ambaye Muislamu, ambaye analazimiana na mambo ya kisheria, anafunga, huyu anajulikana ni Muislamu sawa sawa barabara, huyu ndo anapelekewa ile fidia. Sasa wale watu ambao hawawezi kabisa kufunga wameruhusiwa kutoa fidia hii kama ana uwezo mtu. Kama hana uwezo, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Sasa huyu anayetoa ana ruhusa ya kutoa ile fidia yake mara mwezi utakapoandama, akadirie ni siku 30, asipunguze huyu, asifanye 29, siku 30 atoe zote hizi, azigawanye kwa maskini mbalimbali. Na hapa kuna swala lingine. Je, ampatie hizi kilo 30 mathalan mtu mmoja au azigawanye kwa watu mbalimbali? Lililokuwa bora kwa mujibu wa maulama wetu ni kwamba azigawe kwa maskini mbalimbali ili ile faida iwaenee watu mbalimbali. Anaweza akatoa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, au anaweza kutoa kila siku akatoa mathalan kilo moja moja kila siku inapokuja, kilo yangu hii, hii fidia yangu kilo moja, hii fidia yangu kilo moja, kila siku mpaka mwezi uishe. Lakini lau atapenda, mimi nitatoa kilo 10 katika kumi la mwanzo, kilo 10 katika kumi la pili, kilo 10 katika kumi la tatu, hiyo nayo pia ameruhusiwa. Anachotoa ni nini? Atoe chakula ambacho ni mashuhuri katika eneo hilo ambalo analopeleka, au atoe kiwango cha pesa ambacho kina gharimu kununuliwa chakula hicho ambacho aliamua yeye kukitoa. Kwa hiyo kwa mfano mathalan mchele ni kiasi cha shilingi ngapi? Anaweza akatoa pesa badala ya kutoa chakula, na hizo pesa akapatiwa yule mtu mwenye kustahiki. Haya ndiyo yanayoambatana na mtu ambaye ni mgonjwa. Suala hili la ugonjwa ni pana, inshallah tutaliendeleza tena kesho katika darsa letu la kesho. Kwa leo tunaishia hapa. Tumezungumza maudhui ya mtu ambaye ni mgonjwa, hukumu zake ni nini na nini anachotakiwa kukifanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na awaponyeshe wagonjwa na awajalie inshallah waweze kutoa fidia.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete kila la kheri katika siku hizi tukufu za mwezi wa Ramadhani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.